Majina naitwa Godfrey Mwakosia. Nafanya huduma za Injili kwa kutumia usafiri wa baskeli na natokea katika mkoa wa Mbeya, halmashauri ya wilaya ya Rungwe, maeneo ya Kiwira, na huwa ninasafiri na baskeli kutokea boda ya Malawi kuelekea boda ya Zambia hadi Sumbawanga. Ndo safari yangu ya kwanza kwa mara ya kwanza 2019. Lakini pia kipindi hicho hicho nilivyorudi nyumbani tu nikapewa tena maelekezo na Mungu. Nikaanza tena safari nyingine ya kutoka boda ya Zambia kuelekea nchini Kenya, nikitoka kwenye boda ya Zambia Tunduma, lakini hiyo safari niliishia Namanga, sikuendelea wakati kipindi hicho kilikuwa kipindi cha corona. Na baada ya hapo nikatoka nchini Kenya maeneo ya Namanga, boda ya Namanga kati ya mpaka wa Tanzania na Kenya kuelekea Dar es Salaam. Na hiyo safari ilinichukua siku 6, lakini pia safari ya Sumbawanga ilinichukua siku 3 na baskeli, lakini pia safari ya kutoka boda ya Zambia kuelekea nchini Kenya penye boda ya Namanga ilinichukua siku 7, ya 8 mchana nilikuwa Namanga. Nina uwezo wa kutembea kwa siku kilomita 200, 180, 170. Sasa kama safari ni ndefu sana huwa inanigharimu. Mwanzoni natembea kilomita nyingi, lakini kadri ninavyoenda mbele zinaendelea kupungua kilomita. Kwa hiyo nikaanza na baskeli kutokea Dar es Salaam kuelekea kuja Mbeya ambako ni nyumbani kwetu. Na hapo nilitumia siku 5 da Mbeya, ni kilomita 850. Lakini pia kwenye hifadhi ya wanyama nilipakia baskeli kwenye gari, wala sikupita nayo pale kwenye hifadhi ya wanyama. Kwa hiyo nikashukia kwenye njia panda Kilombero Mizani, hapo nadhani watu wengi wanapafahamu. Lakini baada ya kutoka hapo nikaendelea kupita maeneo ya Iyovi. Sasa huko hakuna watu wengi wa kuwahubiria, kwa hiyo nilikuwa nakimbia tu na ni baskeli na spidi kali. Nikalala Ifunda usiku, nilipolala usingizi nikaota ndoto nimepata ajali. Sasa nilivyoota ndoto kwamba nimepata ajali, ukweli safari ile ilikuwa ni ngumu kidogo, na safari nyingi zina ushuhuda wake na matukio tofauti tofauti. Na nilivyokuwa nikitoka pale Ifunda asubuhi nikaendelea na safari, naendesha baskeli, lakini moyo wangu umehama kabisa, kwa sababu Mungu amenipa taarifa kwamba usiku wa leo kwamba kuna ajali katika mazingira ya ndoto. Nikafika Makambako nikapunguza mwendo kuanzia mizani pale, nika natembea taratibu, nikasema pengine ni hapa, kwa sababu kila sehemu nilikuwa na mashaka na hiyo ajali kutokana na ile ndoto niliyoota. Kwa hiyo baada ya kupita tu kuna reli ambayo treni inapita pale, nikasema nadhani haitatokea tena ajali. Mbona sehemu ya mkusanyiko wa watu na msongamano wa magari nimeshapita. Lakini pale baada ya kuiachia tu nimepita tu, maana na pale penye reli nikawa na wasiwasi kwa ajili ya treni kwamba pengine treni naweza nikagongwa na treni kutokana na ile ndoto, kwa sababu ilinisumbua sana njiani. Kwa hiyo hata spidi ya kukimbiza baskeli ukweli ilipungua. Lakini ile naondoka tu kidogo navuka ile reli ya treni na iachia baskeli kwanza kukimbiza sana. Ndipo wabajaji akaingia kati kati, alitoka sehemu pembeni mwa rough road kuingia kwenye barabara kuu ya lami, ndipo akanichukua moja kwa moja, alinirusha juu, baadaye nikadondoka chini, lakini pia nikavunjika mkono. Kaanza kuwaeleza wakati wananioji, wanasema ehe, we mwenye baskeli umetoka wapi? Nikasema mimi nimetoka Dar. Wengine wakasema huyu amechanganyikiwa, amegongwa vibaya. Haya, wakati umetoka Dar tunakuuliza hii baskeli umeazima kwa nani? Nasema hapana, nimetoka na baskeli Dar es Salaam. Anasema a, hebu muulize wewe. Kwa hiyo sasa kulikuwa na mahojiano mengi pale, lakini kwa kufupisha tu ni kwamba watu baadaye nikawaelewesha kwamba jamani, mimi ni mtumishi nahubiri njiani, Ninapo nahubiri habari za Yesu wa Nazareti, watu wampokee Yesu, waokoke, waachane na maovu. Wengine wakasema jamani, inaonekana ni kweli kwa maneno hayo. Basi wengine wakasema hapana, ameumia vibaya. Nikasema naomba niwaeleweshe vizuri, mimi ni mtumishi, ni mtu wa Mbeya. Mimi sijaumia kwenye kichwa, ila nimeumia mkono. Kwa hiyo wakanibeba pale, wakasema jamani ni kweli, jamani ni kweli, ni kweli anayoongea basi ni kweli. Nikasema nisingeongea nani, kichwa sijaguswa hata kidogo, ila mkono ndio umevunjika, lakini pia hata damu zilikuwa zinatoka kutokana na vile nilivyoumia. Wakanikimbiza kwenye hospitali moja inaitwa Nazareth, iko hapo Makambako, Nazareth Hospital. Na madaktari wakanipiga x-ray, walipoangalia wakasema jamani, huu mkono umevunjika, ila sasa kwa sababu ni mtu wa Mbeya, kwa hiyo wakaniweka muogo, walivyonifunga muogo, sasa wakawa wanahojiana wao kwa wao, wanasema jamani, huu mkono utaoza, na kwa sababu utaoza basi ni bora kama watamkata wakamkatie Mbeya. Mwenye bajaji wakasema wewe unatakiwa uende moja kwa moja kwenye kituo cha polisi kutokana na hili tukio. Kwa hiyo kwa sababu walikuwepo na watu, baadhi ya watu wengi, nikasema jamani, samahani, ninaomba hii ajali nimeoteshwa ndoto, Mungu amenieleza kutoka nani huyu, naomba tuachane naye. Wakasema basi lazima alipe pesa. Nikasema hapana, haitawezekana kulipa pesa kwa sababu hili ni jambo linahusiana na Mungu mwenyewe, ila kama tahitaji mimi anipe tu baskeli hii hapa niiache iwe mikononi mwao, mimi niende nipande gari, kwa sababu saizi siwezi kuendesha baskeli kutokana na mkono ulivyoumia, siwezi kushika baskeli tena, ila baskeli wabaki nayo. Basi kwa hiyo ikawa ndio hivyo, lakini safari ya Mbeya Dar ikaishia Makambako kutokana na ajali niliyopata, ila nilikuwa nakimbia haraka haraka, maana naenda mbio mno. Sehemu ya watu nahubiri, sehemu ambayo haina watu huwa nakimbia kutokana na ile huduma ambayo Mungu amenijalia. Mungu akanitokea tu nikiwa hapa nyumbani kwangu. Akasema penye mapigano hapakosi kuwa na majeraha. Kwa hiyo rudi kazini haraka iwezekanavyo. Lakini pia mke wangu akasema hapana, hadi mkono upone. Nikasema sina amani kwenye mji huu na sijajua Mungu anataka fanye nini, maana sina raha kabisa. Kwa hiyo nitaruhusiwa kutoka, sio ombi, ila nitaruhusiwa kutoka kwa sababu nimekosa amani kupita kawaida. Mkono nitaufunga kwa namna yoyote ile nitakavyojua, nitakavyojaliwa. Kweli nilikuwa natumia vitambaa kufunga mkono, mkono mmoja ndio nilikuwa natumia baskeli kuendesha. Na nilivyotoka pale Makambako nikaja moja kwa moja Mbeya. Nilivyokuja Mbeya nimeingia tu ndani, sijakaa muda, anasema uanze na baskeli kutoka boda ya Malawi hadi Uganda. Ukweli hilo lilinisumbua, nilihangaika siku nyingi nikiwa nahangaika tu ndani. Mke wangu akasema, mbona unahangaika, unaingia chumbani, unakaa sebuleni, mara uchukue kikoi ujifunike na wakati jua linawaka. Nasema hapana, nitakueleza tu. Unaumwa? Hapana. Lakini hapo nawaza kwamba huu mkono bado haujapona, lakini bado kuna sauti inanihimiza tu kwamba ya Mungu kwamba ondoka, fanya haraka haraka, fanya haraka, ondoka. Na kweli nikaanza boda ya Malawi tuliopakana na mkoa wa kwetu wa Mbeya, boda ya Malawi kuelekea Uganda, na hiyo ni safari ya 4 ya kutoka Malawi kuelekea Uganda. Lakini nikatembea na baskeli hadi kufika daraja la Mtera. Daraja la Mtera pale, baskeli yangu hiyo huwa haiharibiki hata kidogo, na wala siwekagi, sizibagi pancha, yani haipati pancha kwa namna yoyote ile. Kwa mfano hata service tu ya kutoka Dar Mbeya sifanyi service hiyo. Ya kutoka Mbeya Arusha na yenyewe wala haina service, yani mimi mwenyewe kuifungua vyuma kufanyeje. Ila sasa cha ajabu kwa safari hii ya kutoka Malawi kuelekea Uganda, nilivyofika kwenye kwanza nikakaguliwa pale na maaskari wale ambao wanakuwepo pale kwenye daraja la Mtera, wakasema naelekea wapi? Nikasema mimi ni mtumishi na ubiri njiani naelekea, nikawaeleza tu kwamba naelekea Dodoma.
Sikueleza kwamba tena naelekea sijui Uganda, nikasema tusije tukaendelea kuwa na mahojiano mengi ya namna hiyo, alafu safari yangu ikasitishwa. Kwa hiyo nikasema naelekea Dodoma kwa sababu si ndio njia yenyewe ya kuelekea Uganda. Kwa hiyo wakaniruhusu nikapita. Lakini nilivyofika kwenye daraja la Mtera haijawahi kupata pancha hata siku moja. Nikafika pale, niko katikati ya daraja la Mtera, kuna chuma tu kilichoma nani, kuna chuma kilichoma tairi. Basi pale pale ndo nikasema kwa sababu imepata pancha ambayo chuma kimechoma tairi, basi safari yangu haitaendelea. Nikarudi Mbeya kujipanga kwa upya, nikarudi nayo kwa sababu mimi kanuni yangu hiyo baskeli inafanyiwa service nyumbani, haifanyiwi service sehemu nyingine yoyote. Nikasema basi hii safari haina usalama, kwa nini imeharibika baskeli njiani? Nikarudi tena nikaanza pale pale Mtera kuelekea Uganda. Nilivyoanzia safari ya pale Mtera, basi moja kwa moja nikafika Dodoma. Nilivyofika Dodoma, nililala nyuma kidogo ya Dodoma, ni kama kilomita 30 hivi. Nilivyofika Dodoma, ilikuwa asubuhi. Nilivyopita Dodoma pale ilikuwa asubuhi mwendo wa saa 4. Sasa ile saa 4, kuna mtu ambaye alitoka Dodoma pale saa 11 alikuwa akielekea wanaita Igunga. Kuna wilaya moja baada ya wilaya ya Manyoni kuna wilaya nyingine nadhani ni Igunga, sijui hivi kwamba mikoa niliyotembea kwa Tanzania hii ni zaidi ya mikoa 20, na nchi nilizotembea tulizopakana nazo ni nchi zote.